Baada ya kongamano la kidijitali kuendelea kwa muda wa siku 5, naibu wa rais Rigathi Gachagua ameongoza hafla kutamatisha kongamano hilo. Kwenye kongamano hilo, Gachagua amesema ubunifu wa kidijitali katika mataifa ya bara Afrika umesaidia kukabiliana na tatizo la uhaba wa chakula, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuwezesha serikali kumaliza uhalifu.
Digital innovation is also a key enabler to addressing food insecurity, combating climate change, ending armed conflicts, among other challenges. Innovation facilitates development of industries, besides improving quality of life through the various sectors as government embrace electronic service delivery for efficiency and effectiveness.
Gachagua akitoa wito kwa mataifa ya bara Afrika yasiwe tu washiriki katika uchumi wa kidijitali, ila yafaa kuwa wabunifu katika mapinduzi ya kidijitali, akisema Afrika haiwezi kubaki nyuma katika kuimarisha uchumi wa kidijitali.
As His Excellency President William Ruto noted, Africans are not just participants in the digital economy, they are the very designers of the current and future digital landscape. And this summit has represented the best and unique convergence of sectors, showcasing what is possible when we work together while connected.
Gachagua aliongeza kuwa wananchi, hasa vijana, ni rasilimali kubwa kwa taifa lolote, akitoa wito kwa mataifa ya Afrika kuwekeza sana kwa vijana ili wawe wabunifu wa kazi ila sio wa kutafuta kazi.
Cultivating and strengthening partnerships in developing and enhancing the digital infrastructure of the continent places us on the path to overcoming various barriers. It also enables us to exploit the digital economy as the foremost opportunity for the youth to be job creators, not seekers.
Kwa upande wake, waziri wa mawasiliano nchini Eliud Owalo akisema serikali ya Kenya imejitolea kuwekeza katika mageuzi ya kidijitali.
May I again, through you, sincerely thank the President and yourself for always being available for constant guidance and tutelage, depending on unfolding events from time to time. You have always made sure that we are on track as far as the digital transformation agenda is concerned, and you have always been available for consultations.
We have engaged in dialogue with esteemed representatives from across our diverse continent, as well as guest countries and international organizations such as the African Union, the United Nations, and the World Bank Group, to forge a path towards a more interconnected Africa.
Isaac Musyoka, Undugu TV.